Unaipenda timu yako, huwezi kupata uchungu. Mimi binafsi sikukubaliana na ile jambo, nilisema iwe kama shari iwe shari, kama noma iwe. Nilikubali kwamba lolote, kama naigharimu timu yangu kwa kupigania haki, wacha niigharimu. Niliingia mtu wa kwanza, mimi niliingia nakuta mle ndani viongozi wa Simba wamo, wako ndani, sielewa wanafanya nini na alikuwa na mazungumzo gani? Hiyo tunazungumza saa 5 kuendelea, umenielewa? Wakati huo waamuzi wanafanya mazoezi ya mwisho, umenielewa? Mimi nilienda nilimfuata hadi baadhi ya machifu steward, yule chief steward nilimfuata. Why tunakubali vitu vya namna hiyo? Kwa nini tunataka kuhujumiwa kirahisi? Umenielewa? Kulia. Haya, umenielewa? Baada ya hapo mpaka dakika za mwisho, umenielewa? Jeshi la polisi lilikuja kututoa mle ndani. Ndio viongozi wa Simba wanatolewa na jeshi la polisi, mashabiki masteward wa Yanga pamoja na mimi nikiwemo na watu wa Simba wanatolewa mle. Bado viongozi wa Simba wakubali kutoka, bado viongozi wa Simba waliendelea kung'ang'ana, hawako tayari kufanyaje kutoka. Na kitu ambacho walikuwa wanakililia viongozi wa Simba pamoja na masteward wao, hakuna mtu anayeruhusiwa kwenda kugusa pitch. Sio, mnanielewa vizuri? Hakuna mtu anayeruhusiwa. Na mimi timu ya Simba inaingia, kama mliona video, kuna dumu liliingizwa linakuwa kama lina rangi ya maziwa, na waandishi nadhani jinsi ya ukwaju ilienda nini kufanya nini uwanjani.